Harmonize anadai kwamba hata ikitokea kafa leo hii, anaamini watu watamzungumzia vizuri kama ambavyo wanamzungumzia KANUMBA. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram wakati akipromote verse yake kutoka kwenye wimbo wa Champion. Hii ni remix ya wimbo wa Kontawa akimshirikisha Nay wa Mitego na wimbo unaitwa Champion. Ameandika LOL, laughing out loud. So if I die today, everybody will talk about me just like the way them talking about KANUMBA. Wow, respect me now. I wanna feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level. Sasa anasema kwamba watu ni kama wanampenda ila wanaficha ficha tu kwa sababu zao binafsi maybe. Na anaamini kama ikitokea amekufa leo hii, basi watamzungumzia kama ambavyo wanamzungumza KANUMBA, na hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kwenye level yake ya kimuziki. Yani anajisifia namna ambavyo amekuwa noma sana kwenye kutengeneza mziki mzuri. Anasema hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kwenye hiyo level. Sasa hivi labda watu wanaficha ficha, ndio maana hapa anasema acha kuficha ficha, anataka kuyafeel hayo mapenzi, hiyo love ya watu ambao wanamkubali, au sio? Kwa sababu anaamini yeye ni mkali na anafanya vizuri kwa kiasi ambacho hakuna mtu anaweza kumfikia. So anasema hata ikitokea amekufa leo hii, basi anaamini watu watamzungumzia kama ambavyo wanamzungumza KANUMBA. Wote tunafahamu namna ambavyo kuna kipindi wengi walikuwa wanasema Bongo Movie imekufa kwa sababu tu KANUMBA hayupo, na mpaka leo hii KANUMBA anazungumziwa kwa heshima kubwa sana. So Harmonize pia anaamini kuna watu sasa hivi wanashindwa kumpa maua yake, wanashindwa kumsifia labda tu kwa kuficha ficha, kuogopa na nini, lakini anaamini ikitokea amedondoka ama amekufa leo hii, basi watu watamzungumza vizuri sana kwa sababu yeye ni mnoma na anafanya katika level ambayo hakuna mtu anaweza kufanya, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na kauli hii ya Harmonize hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.